Tumechoka kwa kweli kusikia kelele za ardhi. Hapa nimewaambia yale vyanzo vingi vya matatizo ya ardhi, lakini hata kwetu huko kuna jamu. Jamu ile mkaiondoe. Sasa wewe ukistaafu kwa njia ya pingu umeua familia. Ukistaafu kwa njia ya kauli ya waziri kwamba ondoka, maana utaondoka. Taratibu nyingine zitafuata huko. Nikimwambia katibu mkuu huyu utendaji kazi wake unaripotiwa kwamba hafai, tutatuma vyombo vitakuja kuwa tafakari upya. Tunataka wananchi wa Moshi wawe na furaha pamoja na uhaba wa watumishi ambao umeueleza. Kuanzia leo, kesho, mwananchi akifika ofisini kwako au anaweza akapata huduma yake mara moja, aidha ya kuelekezwa hatua za kufata. Maana mwingine mwananchi anakwenda pale, nataka hati, anajibiwa tu haiwezekani. Ala, sasa haiwezekani, toa njia, nifikeje pale kwenye hati? Migogoro mnaweza mkaimaliza kwa sekunde. Usikubali kwenye dawati lako kiwe chanzo cha mgogoro, upelekwe kwa DC, kwa mkurugenzi, kwa mbunge, na jambo lile ulilolianzisha wewe linaenda mpaka kwa rais. Haiwezekani. Kila mtu akajitafakari ili tuboreshe mazingira ya Moshi. Tusitumie bla bla katika kuharibu utendaji wenu. Mimi nawaaminia sana, lakini nawaombeni sana tukasimame, tufanye kazi tuliyopewa na serikali vizuri, ili baadaye huko unarejea kama nilivyorejea mimi. Mimi nimefanya kazi ya jeshi miaka 35. Mwanajeshi gani anakuwa waziri? Kwa sababu ya nidhamu yake. Na leo niko na nyinyi, naongea na wananchi hawa. Sasa mjeshi kazi yake anapiga piga mateke tu nini nini, ile ni zana tu. Lakini tuko bora sana wanajeshi. Hatujui rushwa wala hatujui kupepesa. Ukinyoosha umenyooka. Maelekezo ninayoyatoa kwenye dawati la usajili, usilaze kazi, toweni hati ziende kwa wananchi. Maswali ambayo utayasubiri hapa ni yale, mimi na miezi mitatu sijapata hati, mimi na nini na nini sijapata hiki, mimi na mimi sija. Tufanye kazi kwa operation, tumalize. Mwaka unakwisha huu, kusiwe na kesi ya hati nchi nzima, kusiwe na kesi ya hati zinazozidi mwezi mmoja kwenye ofisi zenu. Kumbe wananchi waende wakanufaike na huduma zetu. Mimi kila ofisi ya mkoa ni kamishna, utaweka namba yangu pale, wanasoma namba ya waziri, namba ya naibu waziri. Akiingia pale akipata mkwamo, piga. Hadithi ya double allocation, yaani kiwanja kimoja kinapewa watu wawili. Nimemwelekeza kamishna toka tulipokuwa na nirudie tena kulisema, kama litamuhusisha afisa wa kwetu kwenye jambo hilo la kugawa kiwanja kimoja mara mbili, sasa hivi hatuna swali ya mtume, tunachukua hatua kali kwa ajili ya kuhakikisha tu, kwa sababu tusiwe chanzo cha mgogoro wa eneo ambalo hatuna mbadala wa ardhi nyingine.